Unaweza kuongea, lakini hivi sio mwongeaji mzuri, kwa hiyo naomba mtaweza kuuliza maswali mwishoni. Kikubwa nilichokuwa nazungumzia mimi, kwanza nilisema kama wewe ukiwa kabla hata kufikiria unataka kuanza kuweka akiba, je, una ndoto? Naamini kila mtu mmoja ana ndoto, ndivyo sivyo? Yep. Na kama una ndoto, ndoto hiyo ni ipi? Lazima ujue ndoto yako ni ipi. Kama alivyotangulia Nambua alisema kwamba lazima uwe na ndoto, ndoto yake, yani unaandika vision, unaandika kimoja, unafanya research, inawezekana ukawa umefuta. Nitawapa mfano wangu mimi. Mimi wakati nasoma, yani nilipokuwa mtoto mdogo, ile unajaza autograph, unaulizwa unataka kuwa nani, unajaza pia wanna be a air hostess, si ndio? Tulikuwa tunajaribu kujaza hivyo. Lakini nilipofika baada ya kumaliza sekondari, shule ya msingi, nilipokuja sekondari nikasema mimi nataka kuja kuwa mwanasheria. Lakini ilivyokuja 5 na 6 nikasema mimi wanasheria siwezi tena, na nilipokuja kitaani nikasema nataka kuwa mwandishi wa habari, sababu nilikuwa napenda utangazaji, nia yangu niwe nasoma habari ni ya kwenye TV. Nikaenda kuishia kusoma uandishi wa habari, lakini hata hapa nilipo naufanya uandishi wa habari. By the way, kikubwa ninachofanya mimi ni ujasiriamali kupitia mtandao. Nimeishia kuwa digital influencer. Natumia kile ninachokijua kutambulisha umma kupitia mitandao. Alikuwa anazungumzia dada kuhusiana na YouTube channel, mimi ninayo moja inaitwa Zeze TV. Akizungumzia kwenye mambo ya masuala ya website, mimi namiliki moja inaitwa 8020fashionsblog.co.tz, na social media zote napatikana, nikiwepo Shamimu Mwasha, niko kwenye Instagram, niko Facebook, niko Twitter, niko LinkedIn. Hamna mtandao upo ambao una watu ambako sipo. So mimi ndo najiita digital influencer. Wakati nafanya harakati zangu hizo za kushare nini ninachojua, nikajibanza kwenye swala linaloitwa fashion. Ni kitu nilikuwa napenda kushare, napenda kuvaa, napenda kuona vitu vizuri. Nikasema huu ni muda wa mimi kushare ninachojua kuja kwa watazamaji, yani walishe nini, walishe masuala ya fashion. Ndio nikaanzisha blog, nika own boutique, nilikuwa nauza vitu kama hivyo. Lakini wakati nafanya hiyo, nikaishia kuwa, nikasema sawa, nahubiria watu about fashion, fashion inahitaji pesa, na waelezea watu wapendeze, wajue fashion ipi ipo, lakini hawa watu pesa wanapata wapi? Nimezungukwa na baadhi ya marafiki ambao ukiwaangalia kipato wananizidi sana mimi, lakini mwisho wa siku wale watu tukitaka sasa tukafikia au akapatwa na tatizo, anakuwa anahangaika sana. Nikajua huyu hawafanyi saving. Hiyo ndo moja ya vitu nilichoona kuna tatizo hapo. Kuna mwingine anakuwa zaidi ya kuwa na kile kipato, anakuwa ana uwezo, yani sio kwamba hana pesa. Nimesikia watu wengi walikuwa wanamuuliza Nambua kwamba wanajiita wao wanatoka familia duni. Nikizungumzia familia duni kwamba hupewi pesa na mzazi, right? Si ndio ninachozungumzia? Au kwenu sio watu matajiri. Okay, naogopaga na sipendi kutumia neno tajiri, sababu tajiri mimi naamini ni, yani inawezekana wewe ukawa tajiri wewe mwenyewe kwa level yako, mimi utajiri wewe unajiona tajiri, mimi nikakuona na. Kwa hiyo sipendagi kusema tajiri, nataka labda mwenyewe mtu ajielezee utajiri. Na kama ukifuatilia sana, hamna mtu anayesimamaga akasema mimi tajiri. Au kuna mmoja mshamsikia wenzangu? Ya, zaidi ni watu wanao recognize, ndio unasikia huyu katajwa Forbes kutokana na hela zake hizi na hizi, tena wana compare na mwingine, ndio hapo inatokea tunaona watu matajiri, lakini hakuna mtu aliyesimama akasema mimi am rich. Sijawahi kuona, zaidi ni neno liko na watu wanao recognize. Kwa hiyo kupitia vile nikasema kuna tatizo, tatizo hilo ni nini? Watu hawaweki akiba. Ndio maana hata leo nilipokaribishwa kuja kuongea hapa nikasema lazima ujue ndoto yako ni ipi. Kama unajua ndoto, lazima utajua unataka ujue hiyo ndoto yako utaitimizaje. Maybe ndoto yako unasema mimi nataka kuwa rubani wa ndege. Lazima ujue vitu gani vinakufanya wewe uwe rubani wa ndege, nini cha kusomea, kiasi gani kinahitajika, na kuanzia hapo itabidi mwisho wa siku utafute ile pesa. Ile pesa tunaitafutaje? Kwa kuweka akiba. Kuna mtu, okay, naomba tena, naomba nitumie mfano wake yeye. Alikuwa anasisitiza kwamba alipewa pesa $200 Hiyo kazi, hiyo idea inahitaji pesa. Hiyo kazi nadhani unaitafutia pesa, si ndio? Maybe kwa kuweka akiba ama unasubiri mfadhili akupe. Ya, lakini na mwenyewe unaweka akiba ili ufikie hilo. Yes. Kwa hiyo mwisho wa siku, yaani lazima chochote utakachotaka kufanya lazima utafute pesa. Pesa unapata wapi? Kama nilivyosema, kuna wengine wanaweza wakapewa, ila pesa ya kupewa nitaelezea hapa ni tofauti na pesa unayotafuta wewe. Okay, turudi tena kwenye mstari wangu ule. Kama una ndoto lazima ujue ipi inahitaji nini. Wengi hapa mnawezekana wanafunzi mkawa mnasema okay, mimi nasomeshwa na wazazi wangu, au mwingine anasema anapewa bumu. Gala, ukimaliza hapa si utadaiwa hiyo bumu, inabidi irudishwe, si ndio? Tena siku hizi wanaitrack, sababu wanasema ukiajiriwa tu mwajiri wako anabanwa, inabidi aseme nimemwajiri fulani na hii hela itapitishwa kwenye akaunti fulani. Kwa hiyo hapo uko kwenye deni, hilo deni linahitaji kulipwa. Tunalipaje? Tunarudi pale pale, lazima tuweke akiba. Wengine wanasema wamesomeshwa na wazazi. Yule mzazi anayekusomesha leo, ukimaliza chuo tu leo anakuwa anakupa anakulipia ada, lakini siku utakayomaliza chuo atakulazimisha utafute kazi wewe mwenyewe automatically. Sidhani mtu yuko hapa kusoma ili aende akitoka hapa akaishi tu hivi, nia ya madhumuni akatafute kazi. Kwa hiyo siku utakayopata kazi, mzazi naye anakinga. Sawa, mzazi akakusomesha, kuna wale shangazi, mjomba, bibi. Okay, inawezekana familia iko vizuri, hawatokudai, lakini ukishamaliza chuo ukaanza kazi, kuna ile kitu hata kikitokea tatizo nyumbani, na wewe unakuwa ni mmoja wa watu wa kuchangia, sababu tayari umesomeshwa. Kwa hiyo hilo nalo ni nini? Ni deni. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima uwe na pesa. Pesa tunazipataje? Yeah. Yeah. Pesa unaipataje? Mwisho wa siku lazima tuweke akiba. Akiba tunaipataje? Lazima tuanze kujenga tabia. Nashukuru mimi kwa makuzi yangu, mimi baba yangu, mimi ni Mchaga kwa kabila, baba na mama. Kwa hiyo babangu alikuwa na duka la mangi ambalo mimi nilikuwa nakaa dukani. Kama mnavyojua yale maduka yana faida ndogo sana. Ikiisha sukari naambiwa lete hela tukanunue sukari. Kwa hiyo inabidi mtenge na sukari ipatikane, kama nyumbani nyama inunuliwe hivi. Kwa hiyo ile system mimi ya kukaa dukani imenifanya niweze kujua thamani ya hela. Sio kwamba nilikuwa napewa hela weka, no. Nilikuwa nakaa dukani. Lazima duka liendelee lisife. Hela ya ikiisha sukari, toa hela ikanunuliwe sukari, ikiisha mafuta taa, toa hela ikanunue mafuta taa. Mwisho wa siku nilijifunza kuweka akiba kupitia duka. Kwa hiyo na hiyo tabia tayari ya kuweka akiba. Na kitu kingine unachotakiwa kujua, unawekaje sasa akiba? Ndio kuna plans tofauti tofauti. Ukishajua ndoto yako, ndoto yangu inahitaji milioni 1, sio? Naifikishaje? Lini nataka nianze? Ndio hapo unakuwa na plans, nitasave kwa wiki zangu 50, kwa mwaka mmoja, mwaka na wiki 52. Kuna plan tofauti tofauti huwa na share kwenye ukurasa wangu, ambapo unaenda wiki kwa wiki kwa wiki kwa wiki. Wengi hapa kama ni mwanafunzi utasema mimi sina kipato, lakini mimi nakuhakikishia ukiamua, kama una ndoto ukaamua, utapata cha kuweka. Hao hata ukiweka shilingi 100 100 kwa siku, that's money. Hata kwa wiki, hata kwa miaka 5. Nimeambiwa wengi wa chuo, watu wakisoma kama chuo inakuwa ni mwaka mmoja hadi miaka 3. Ndani yake kule ukiweka hiyo hela unaiweka, mfano ukaweka na kufanyia mahesabu ya 1000 kila wiki, mfano ukaweka 1000, 2000, 3000, hadi wiki 52 ukaweza kufanikiwa kuweka ukaweka shilingi 52,000, utakuwa na 1,380,000. Sasa imagine kwa miaka 3 hiyo una miaka una ngapi? Una almost milioni 5. Kama kweli una lengo lako, una nia ya kuanzisha kitu, hujapata mtaji, umepata. Kwa hiyo hiyo shilingi 1000 moja of which mnazitumia kila siku kwa vitu ambavyo pengine si unnecessary, yani sio vya lazima. Sasa cha kufanya ili uweze kufikia hapo, lazima ujue kucut costs. Lazima ujue kuchagua, ujue what you need and what you want. Nini cha lazima na nini ambacho kinaweza kusubiri. Na utajuaje hivyo vitu? Wewe ukitaka kufanya chochote jiulize, je, hichi kitu kinaweza kusubiri? Yes. Kwa hiyo kama kinaweza kusubiri, that means sio cha lazima. Kama mfano kuna vitu kama ugonjwa. Wengi wanasema mtu akiumwa, of course watu wote wana nini, ndio ile hata ukipitisha.
Bakuli, watu wanakusikia. Kile kitu tunaweza kukitibu kwa sisi kwa kuwa na pesa ya dharura. Pesa ya dharura ni ipi? Ni wewe utakayoiweka. Unaangalia, mfano mimi nikiumwaga malaria, of which kwa siku hizi mimi ningeshauri hata serikali imetoa hizi bima za afya kwa bei rahisi sana, especially kwa wanafunzi. Kuna siku hizi kwenye vikundi wanapewa ile kadi ambayo ni bei rahisi. Kwa mfano ukijiunga kwenye NSSF unapewa kadi ya 20,000, sio which ni bei rahisi ukikompare na pesa ambayo wewe ungeenda kutumia siku moja ukaenda kutibiwa. Kwa hiyo ningeshauri kwa mambo ya emergency ya kuumwa, ni bora tuwe na bima ya afya, sio kwako wewe, hata kwa ndugu yako. Maana mwisho wa siku anasema mimi mzima, lakini kuna shangazi, bibi, mjomba, wale ndio wanaturudishaga nyuma, wale ndio wanazunguka familia zetu nini. Lakini wewe unaweza kuwashauri tuwe na bima ya afya kifamilia, inasaidia sana sana. Kwa hiyo kama una bima ya afya, that means utakuwa unataka uwe na pesa ya dharura ya kukukimu wewe kwa miezi yako 3 au 6 pale utakapopatwa na janga. Kila mtu ana bajeti yake. Hata wewe nikikuuliza hapo una kiasi gani unatumia kwa mwezi, kikawaida tu unajua, maana huwezi kutaka kusema unatumia milioni 1 wakati wewe ni una kipato chako au kutokana na matumizi yako ni 100,000. Kwa hiyo utasema though. Kwa hiyo kama ni 100,000, jitahidi uwe na pesa ya dharura ambayo tunaita emergency fund ya 300,000 iwepo pale, emergency ikitokea chochote, shangazi kaumwa, ajali imetokea, yani vile vitu vya emergency vya dharura, dharura iwe kweli. Kwa hiyo inaweza ikasaidia. Mwisho wa siku lazima uwe ujue rafiki zako kina nani. Nimefurahi hapa nikasikia mtu anasema lazima tuwe tufanye networking. Networking ya nani? Mjue huyu ni nani, atamsaidiaje, sio? Sasa hiyo networking ndio mwisho wa siku lazima ujue unaenda kudili na nani, who's your friend. Inawezekana wengine wako hapa, wengine wako zao kwa club, wamekaa zao wamechill, lakini wewe umeangalia hujapata mtu wa kuja naye hapa, that means huyo hayuko kwenye mlolongo wa hichi kitu, unaachana naye, unakuja kwenye hichi ambayo unakutana na wengine hapo. Kwa lazima uangalie na rafiki ambaye je, mnaendana na interest zenu zinafanana, because mwisho wa siku marafiki ndio wanatupotezaga kwa namna moja au nyingine. Wewe sasa hivi wangekwambia twende zetu labda tukakae baa, ungekuwa sasa hivi unakunywa, ile hela ungeweza kuitumia sivyo? Lakini kama una rafiki ambaye mnasikilizana, tunataka tufanye saving, unaongea na nani, unaweza kukaa kwenye mstari wako bila kuyumba. Kitu kingine kikubwa nazungumziaga, lazima uwe mbinafsi, na tu wenyewe hatuiti mbinafsi, tunaita self interest. Yaani ujifikirie kwanza wewe, sawa, umekuja unataka nini, lakini je, wewe ni kitu unataka kufanya? Hautakiwi kufanya kitu sababu fulani anafanya. Ndio tutarudi kwenye mitandao siku hizi, watu wanasema, watu wanapost, mtu unatamani. Jamani, watu kwenye mitandao tunaposti kile ambacho tunataka kukulisha wewe wakati huo. In reality hamna yeyote anayeposti maisha yake ya ukweli kweli mtandaoni. Hapana. Mimi sikilizeni, mimi niko digital influencer, naambia mwaka wangu wa 10 na huu nafanya hii kazi ya kwenye mitandao. Kila mtu anaposti kile anachotaka kuposti yeye, hakuna anachoposti reality life. Kila mtu ni wanaita, juzi nilikuwa nimesoma sehemu anasema kila mtu ana private life kwenye mtandao, ila siku ukiona ameposti ni kitu amejisikia kuposti wakati huo, sio kwamba ndio maisha yake. Maana ukitaka kufuatilia kweli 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 ukuti hivyo vitu. Ni kwa hiyo mwisho wa siku ni mtu anaamua kuposti vitu. Kwa hiyo isitusumbue hiyo mitandao wala usijali, isikuhamashike. Just be you, jijue wewe ni nani, nini unataka. Ndio mwisho wa siku ndio naambia kuwa na self interest. Kuna hii kitu tunaita YOLO life ambayo tunasema you only live once. Hicho kitu pia kisiwayumbishe, cause kama nilivyosema kila mtu anajaribu kuposti anachotaka na kila kitu kina muda wake. Leo hapa wewe umeamua muda wako utumie hapa, lakini baadaye ukienda kukaa zako pale nini kwenye club na rafiki zako, ndio muda huo umefikia, lakini muda wako tayari umeshapata kitu cha kukujenga. Kwa hiyo achana na wale wanaona mtu you all live once, kwamba eti muda wote wanapati. Hakunaga mtu kama huyo, ni uongo. Ni huo muda anaopati ndio yeye kaamua muda wangu wa ku have fun. Kwa hiyo hata wewe ni kujichagulia muda wa upi wa ku have fun, muda upi wa kujifunza kitu, especially kwa wanafunzi. Vipi ambavyo mtu anaweza kufanya akasave pesa? Ni kwa kucut cost. Nishasema kama ni kwamba kuna wanafunzi, unaangalia vitabu badala ya kununua unaweza ukaazima.
Chakula. Mnaona hapa tumekula makande. Mimi nilikuwa nasema hivi, nikitoka hapa inabidi nasikia njaa niende sehemu nikale, lakini nimekula makande. That means nimekaa kwa sitaweza kula kutumia pesa yangu huko. Kuna style fulani tu unaamua kufanya kitu kinachowezekana hapo kushinda kuliko kile ambacho kitaweza kukutumia hela na muda wako. Mwisho wa siku unaangalia, nikila nashiba, nimeshiba, yes, nia na madhumuni ni kushiba na hii inanifanya nishibe. Basi, na ni afya pia kuishi hata matunda, au sio? Yeah. Usafiri. Wengi siku hizi kuna Uber, najua zamani zilikuwepo taxi, siku hizi kuna Uber. Mtu anaona acha nichukue Uber wakati kipato chake labda hakiruhusu, lakini sababu anaenda sehemu fulani nini, cheki kama sehemu inaweza kafika basi, nenda na basi, hiyo pesa ya Uber unaiweka. Kingine ambacho mtasema mimi nitapata wapi ile 1000? Kuna wengi sana wamezungumzia about side hustle. Kama wanafunzi especially wa vyuoni wanakuwa na likizo ndefu ya mwezi mmoja hadi mitatu. Kwa hiyo kile ni kipindi cha kwenda internship, japokuwa dada hapa akasema wakienda kuomba wanakataliwa. Ni kile kitu unachofanya kwa raha zako, sasa unakibadilisha kikawa kinakupatia kipato. Nini? Mfano, mwingine anaweza kusuka, mwingine anaweza kupika chapati, mwingine anaweza kufanya makeup. Na hivi vitu vipo. Nimefurahi sana huyu msichana kutambulisha about YouTube. Chochote ukiingia YouTube ukiuliza how to, yani kule unajifunza kila kitu kwa watu tofauti tofauti, chochote utakachotaka kujifunza. Hata mimi sijasomea mambo ya fedha, mimi nimesoma uandishi wa habari, nikaja kusoma CBE Business Administration. Leo hii mimi nazungumzia masuala ya fedha. Masuala ya fedha mimi nimejifunza wapi? Nimejifunza hivi mtandaoni. Nimejifunza mtandaoni kwa njia ya kusoma, kwa kusikiliza, na mimi nikapata experience kwamba budget inatengenezwa hivi. Okay, nika practice nikaona inawezekana kwamba ukifanya emergency fund inatakiwa ni kiasi gani. Ni vyote nimesoma mtandaoni, sijaingia shule, mimi sio accountant, mimi sijasomea mambo ya finance, hapana. Lakini leo hii mimi ni balozi wa bank kutokana na hichi ninachoshare na ambacho nimejifunza wapi? Mtandaoni. Nyie hivi leo nimeitwa hapa kuongea na nyie masuala ya fedha kutokana na nini nilijifunza mtandaoni. Kwa hiyo ni wewe kuamua nini unataka, vitu vyote vipo mtandaoni. Kwa hiyo unaweza ukajifunza. Kwa hiyo hata ndio nilikuwa nirudi pale kwenye side hustle business. Unaweza kama una interest nacho, ili mradi tu wewe ukipende, uamue nataka hichi, basi jifunze. Nakwambia ukijifunza haitakutupa, sababu utakuwa unafanya kwa passion. Mwanzo utakuwa unafanya kwa kuwaomba watu, kwa nini? Mwisho wa siku wale watu wataona kilichomo ndani yako, wataanza kukulipa automatically. Sikwambii itachukua muda gani, itategemeana na community yako, watu waliokuzunguka na wewe juhudi zako, unajichanganyaje, unakutana na watu gani, hicho kitu unawapeleka wapi. Kwa hiyo ni wewe jifunze chochote. Through that unaweza ukapata side hustle ambayo utaongeza kipato. Nimesikia kuna wajasiriamali hapa, sawa. Mimi pia napata kipato, lakini nafanya kazi nyingi za pembezoni kama hivyo. Alikuwa anaongea msichana hapa kwamba alikuwa anauza saa mali kauli, anachukua mali kauli, mimi nikiweka kwenye mtandao nikipata oda zangu nasema hela ya mafuta hiyo nimepata, siku hiyo imepona. Mtu hata akija, okay, naambia hiyo unauza bei gani? Unaweza kuanzia bei gani? Nikiposti posti mbili tatu, watu wamepata hivyo. Yaani ni rahisi tena siku hizi na hii mitandao unaweza ukafanya wonders, na mwisho wa siku ndio mwisho wa siku watu wanafungua maduka. Lakini ni nini? Ni wewe kujifunza. Ninakushauri kikubwa, ipende kitu ambacho unataka kukifanya kwa moyo wako wote, then jifunze, utafanikiwa. Kwa ambao sio wanafunzi, labda kikubwa tunazungumziaga misingi ya pesa. Lazima ujue misingi ya pesa. Ukitoa na kuweka akiba, lazima uishi sasa. Umetoka hapa shuleni, lazima hii tabia tunaijenga. Umemaliza leo, umegraduate, umeingia kazini, lazima ujue misingi ya pesa, sababu hata ukilipwa mshahara kama huna misingi ya pesa huijui ile kila siku wewe utakuwa unaishi check by unaishi paycheck by paycheck. Hela haijafika, unajua kuna milioni yangu moja inakuja, inakuwa ishaisha. How to do it ni kuishi ndani ya kipato chako. Ishi, yani kuishi ndani ya kipato ni kutozidi kutumia pesa kutokana na inavyokuja. Lazima uwe na budget. Kama wewe wa milioni wa 200,000, tumia hiyo hiyo 200,000 kwa mwezi. Usione Ukishaweza kutoa hiyo, na hapo hapo weka na bajeti yako fulani hivi kwa ajili ya wewe kula. Of course kwa ajili ya wewe kujitreat vizuri, kama unapenda kabia kako, wengine haka bia zangu mbili, ili ucheze ndani ya budget. Kama ikipanda utaweka bia zako tatu, lakini mwisho wa siku kama unapenda kwenda beach kila jioni saa 12 kila weekend, panga, weka, yani uweke bajeti yake, ili mradi tu usipange kwenda beach leo hii kakukuta huko Serena. Kwa hiyo utakuwa umeenda nje ya budget. Emergency fund nishaizungumzia hiyo, ukiwa na hiyo hata dharura zile zile unaweza ukazizima. Na nimesisitiza sana kuhusiana na bima ya afya ambayo ningeshauri yani kila mtu awe nayo kwa ajili ya kuweza kuepuka hizi dharura. Maana hiyo ndio dharura kubwa inayotukumbaga ambayo tunashindwa kuihandle, lazima unajikuta umeingia kwenye kikundi chako. Na ukipata ule mshahara ndio kujilipa mshahara. Unajilipaje mshahara? Ndio ile saving yako. Wataalamu wenyewe wanasema unagawanya 50% saving, 20 kwa ajili ya kwako mwenyewe na 30 kwa ajili ya hizi basic needs. Lakini inategemea na kipato chako na mazingira unayoishi utaweza kukuongoza. Lakini cha maana jilipe mshahara 20, 10, ila wataalamu wanasisitiza 50%. Na kikubwa ujue pesa zako zinaenda wapi kama huwezi kupanga budget. Mwezi wako wa kwanza jifunze kwa unaandika. Nambua alikuwa anazungumzia kuhusiana na vision board. Ile vision board ni hiyo pia, vitu vya kuandika ndio kama hivyo. Ujue pesa yangu kwamba kila wiki mimi natumiaga hii ya chakula. Wiki hii natumiaga kwa ajili ya usafiri. Ukishajua mwezi wa kwanza, wa pili, mwezi wa tatu utakuwa na uhakika kabisa hii pesa yangu nafanyiaga hiki na hiki na hiki. Kingine, tuepuke madeni. Kuna madeni ambayo hatuwezi kuepuka kama haya. Wazazi wanakusomesha, kumbuka hilo ni deni, na kukumbusha tena, watakudai tu kwa namna moja au nyingine. Inawezekana hawatakupeleka sijui polisi, lakini watakudai, utajikuta unailipa kutokana na kuisaidia serikali. Kama unapokea bumu, wewe usomeshwi na wazazi bumu, bumu lile yani siku utakayodeclare nimepata kazi, hawa hapo. Kwa hiyo ni deni. Kwa hiyo huko mtaani, kwa hiyo tayari una deni. Ukienda huko mtaani epuka madeni. Wengine wanasema wanataka wawe wajasiriamali, watataka kukopa pesa. Kukopa pesa kwa sisi wajasiriamali tunasema tunaenda kuongeza kile ambacho tumeanza. Tayari una ofisi yako, maybe unataka uongezee mzigo, unaruhusiwa kukopa. Sababu kumbuka ile ni unaenda kukopa ile pesa, hutarudisha yenyewe, utarudisha pamoja na interest. Interest itatoka wapi? Lazima upate faida. Kwa hiyo kama utaweza kukopa ukazungusha ukapata faida, uweze kulipa mkopo na wewe ukapata faida, nenda kakope. Lakini kama unakopa sababu na access ya mkopo, mimi sikushauri. Yeah, kikubwa ndio hicho. Mimi nina challenge yangu inaitwa Zeze Kitu Challenge. Ninachofanya na hamasisha watu wajifunze kusave. Kivipi? Kama hivi mimi mwenyewe nashiriki kwa kuwaonyesha kila wiki na save nini, what's my plan na vipi na save. Ndio hivyo naweka akiba. Unless kuna mtu ana kibubu hapa. Okay, nimefurahi kuwaona. Basi mimi ni haya tu ambayo nilikuwa nimeandaa kwa leo. Unless kama kuna maswali.